Hi guys, ni Baba County hapa and kwanza first of all nasema ni asante kwa wenye watu wenye wamekuwa wakinifuatilia everywhere. And sasa tuna change content a bit and most of the time nitakuwa nafanya about me, my house, my family and vitu nafanya nje. So hii itakuwa ni true story, hakuna kufake anything. Ni mimi na ni mimi na ni mimi. Since day one sijai fake. So kuna maviti nilinunua 2021. 2021. Kuna mtu anashangaa ati mbona makucha yangu ina shine. Nilifanyiwa inaitangwa aje, ni pedicure ama manicure. Kuna dem fulani pale Kibera anaitwa Genevieve alini scrub na at a very affordable price mpaka hata sikuamini. So alinifanya hivi mpaka hata makucha zangu za mguu mnaweza ona. You can see. Sasa nakaa handsome. Bado tu sasa ndevu ni kuweka Chris Brown. So kuna maviti nilinunua 2022. Nilikuwa na kiti ingine pale Kibera, ilikuwa ni 2 seater. Nikahama nayo, so ikafika mahali mtoto amekuja kwa njia, so lazima tu expand vitu. Sasa hizi viti zimekaa. Nataka kuonyesha ndio hizi hapa. Hizi viti hii na ile pale. Achana na hii usijali. Hii ni mtoto alivunja meza. Meza yangu ilivunjwa hapa vibaya, so mpaka leo sijai heal. Nilinunua meza bana pesa mingi. Mtoto akavunja, so inakuanga stool ama meza. So most of the time sisi hatutumiangi meza. So hii ndio viti nataka sasa zichenjiwe, hii rangi itoke, waeke ingine. Mtoto amemwagia hapa maziwa tangu utotoni for the past 3 years. Imekuwa ikimwagikiwa, na alafu ukiangalia pillow. Sijui anafanyanga nini. Pillow zote. Imagine mgeni anakuja unaona ni kama kila kitu ni smart. Alafu anageuza hivi anapata, oh, ona sasa. So nime order au wase wangu wenye walijenga hii ndio wanakaa kujenga. Kuna hii bado unaona. Pia hii. Yaani sijui nakuwa na mtoto aina gani. Unaona hii kwanza hizo ndio amekula zaidi. Ona tu yote. Haya. Turudi pia kwa hiyo, kuna mtu anadhani ni moja tu. Pia hii. Unaona. Like, mtoto wangu. Hii pia waliharibu. Hii ni baiskeli yake aliacha huko nje. Watu wakavunja kiti. Sasa mimi juu sina pesa ya ku repair hii nikaamua kumwekea sellotape. Hii inaitwanga the real me. So wase wangu wanakam maybe kesho and then wakishakuja tuta change. So tunataka from blue to another color, either grey. Tutaangalia. Kuna mtu anashangaa hii ni ya nini? Hii ni ya Christmas. Sisi tunakuanga na African Christmas. So hii tukifika wakati wa Christmas tunaziround hapa. Hii hatutokangi naye hapa. Vitu za mtoto. Vitu zake nazo zinakuanga mingi. Acha tu. Vitabu, piano. Uzuri anataka kuanza kwenda shule. Hii sasa inakuanga hapa. Drawing zake inawekwa hapa na hii. Chupa yake ya maji. Msijali ni venye ni asubuhi ndio tunajipanga panga. Remote naye alikuli, ni remote yangu ya pili. Alitandika remote. Huku kwetu hatufunguangi TV sana. Hizi ni zangu za massage. Za massage hizi za watu wa body alignment. Kuna hii na ku treat back pain. Zinakuanga mbili, hii na hii. Sasa aliweka hata hii ni mtoto ameweka sole. Ina sole hapa. Cheka hapa. Nakuanga na kaflower kangu hapa legit. Flower ya kukulisha watu vako ndio hii hapa. Ni flower artificial, ni plastic. Nyumba ikae tu smart. Kwani ilikuwa? Yes, kadoli kake kako kanakuanga hapa. Hii doli inakuanga hapa kama yuko, ina replace kiti, akikuja inatolewa. Alafu inawekwa. So guys, kuna ningependa kusema asante for those people have been following me through my content mob nimekuwa nikifanya. So tunajaribu kuchange. So kuna watu watazoea but kuna watu hawatazoea. So I'm trying to change my content. I'm trying to do away with some other content kama of which is sad, but Anisha I have to do away with it somehow. Nibaki tu na Chelsea na hii zangu sasa because we are turning. So sasa hii imefika mahali To deal na watu wengine kama sponsor ama nini. Tunataka kudeal na watu the real sponsors because nimekuja kugundua sometimes ama brand zingine zinaanza kuharibia hata jina saa zingine, but tunaanza sasa ku focus to another thing. Nitakuwa na travel, nitakuwa naonyesha the beauty of Kenya, nitakuwa naonyesha where actually I'm planning to go to my rural area, mahali mamangu na babangu amezikwa. I've not been there for past, the last time I was there was 2013. Was it 2013 or ama 20, not 2013, 2012. Mpaka saa hii tunaongelea something like 15 years ago ama 16. So narudi huko after 16 years ama 15. Kai. No, ni 16 ama from 2012 mpaka 2026. 26 minus 12, 4. Yes, ni 14 years. So narudi kwa after 14 years nionyeshe venye boma yetu ilikuwa. Unajua sometimes people can judge you, hawajui the reason, hawajui umetoka wapi, wanakuonanga tu hivyo, wanajua tu wewe ni hivi hivi. Eh bana, sisi tuko na sad background. Actually jana nilipata jamaa fulani from nowhere amekuja kunitext. Huyu ni msee nilimuona kwa mazishi ya baba nikiwa mdogo, ni boy mdogo pia, tulikuwa wadogo, but sasa yeye ananiita uncle. So babangu ni guka yake. So aliniambia anaishi Kitengela. Nikasema so hii mambo yangu ya online siku hizi na shooting mpaka watu kitambo wameanza kuni recognize. Kuna mwingine alini recognize but akanitusi. Nikamblock juu ni mtu wetu wa Ocha. Akaanza kuniambia si niko na uongo kama Ruto. Yaani people, kuna watu wanakuwa tu na uchungu na hasira for no reason. But anyway ni kawaida ya life. So nitaanza kufanya vitu kama hizo. Actually I'm planning to visit Kitale, I'm planning to visit Kilifi. Ikiwezekana sana nifike Shakahola. Natamani sana kufika Shakahola. Natamani kufika Eldoret. Nimefika but natamani sana kuchapa content Eldoret. Nataka kufika mpaka Murang'a. Through the nitakuwa napatia ma story fun kali kali hapa zitakuwa zina nice. This time I mean business. Haya, haya, haya. Nimekaa kama 2 months nikirestrategize, nikifikiria nitakuwa nafanya nini. 2 good months nikifikiria what is the best for you people, and nishaipata. So saa hii ni kazi after kazi. Nyinyi ni support yangu, support yenye natamani tu kwenyu ni kuwatch, kucongratulate, kuniappreciate, kusema wow, hivyo tu pole pole na zitaenda. Actually Baba County here and sisi tuko. Kuna mtu alikuwa ananiambia ki uko na nyumba supu sijui nini nini. Kidogo tu. Halo? Halo? Eh?
Nikuje na nini ya kukula?
Kutaka kukula?
Eh,
Si uniambie. Una pesa hapo, mimi nimesota huko. Uko na ngapi?
niko na ile 200 tu.
Nunua tu kitu rahisi. Juu hata nilikuwa nafua. Huyo ni mtoto ako alienda OC. Nilikuwa nasema nini? Anyway, huyo ni mtoto ameenda OC, alikuwa ametapika jana usiku vibaya sana. Actually hata nilikuwa naosha nguo zake. Mnadhani uongo? Si nikuje nionyeshe. Nilikuwa naosha nguo zake. Ndio hizi hapa. So alitapikia hizi. Hizi ni nguo zake. So ndio mimi husaidiana. Niko aje? Kai, nitapigiwa kelele nimechafua. Ndio hii nimeweka hapa ndio nisitoe nje because nje kuna drizzle. Hii ni andao yangu. So kuna mtu alikuwa ananiambia Baba County kuna nyumba asubuhi is always neat. Ndio sasa ni asubuhi. Hii si tuliangukia. Actually page ma Facebook ameangukia nyumba fiti. I'm proud of that girl. And ni hivyo. So guys, sisi ukitaka nyumba fanya research. Kwanza wakati mvua inanyesha ndio unafaa unaangalia nyumba fiti because unapatanga mvua inanyesha alafu ukiwa unaishi hapo unapata kuna floods, huwezi access kwako, maji imejaa sijui wapi. So mimi nilitafuta nyumba wakati kunanyesha. So ndio nikagundua the real house and bei yake ni mzuri. Hapa naona nikikaa. Ingine mimi nikipatanga tu vipesa mimi hulipa rent hata kama ni miezi 3 mbele because you never know about tomorrow. Hakunanga aibu mbaya kama Unafukuzwa juu hujalipa rent. Kai. Kai, ya aibu. But Mungu tuonekanie kwenye wanajaribu kustruggle, Mungu ako na nyinyi and atafungua njia. Actually, Baba County here and thank you so much for watching. Hii ndio video yangu ya kwanza na shoot na hii my camera inaitwa DJI Action 5 Pro. Nimeinvest for the quality. Thank you so much for watching. Bye bye.